Mahakama ya wilaya ya Gairo imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela mkazi wa Chakwale Michael Mchanjale mwenye umri wa miaka 31 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wa shemeji yake mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Irene Lietu amesema mshtakiwa huyo ametiwa hatiani kwa kosa hilo la ubakaji ambapo anahukumiwa kwenda jela miaka 30 huku rufaa ikiwa wazi endapo kama mtuhumiwa hajaridhika. Hakimu Lietu amesema mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Septemba 22 mwaka 2023 baada ya mlalamikaji kufika nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni baba yake mdogo baada ya mama yake wa kambo kumfukuza nyumbani baada ya binti huyo kuchelewa kurudi, ambapo baada ya kufika hakufanikiwa kumkuta mama yake mdogo, badala yake alimkuta mtuhumiwa ambaye ni baba yake mdogo majira ya saa 3 usiku. Hakimu Irene anasema mtuhumiwa huyo ametenda kosa hilo kinyume cha sheria namba 130 kipengele cha kwanza pili e na kifungu cha sheria 131 kifungu cha adhabu cha kwanza kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2022. Anasema baada ya mwezi mmoja msichana huyo aligundulika kuwa na ujauzito na alipoulizwa alidai ni baba yake mdogo Michael Mchanjale ndiye aliyembaka usiku na kumtishia asiseme kwa mtu yeyote, la sivyo atamuua. Hakimu Irene anasema katika kesi hiyo jumla ya mashahidi 6 walitoa ushahidi upande wa jamhuri, akiwemo mlalamikaji pamoja na vielelezo vitatu ikiwemo cha daktari ambacho kilionyesha msichana huyo aliingizwa kitu chenye ncha kali sehemu za siri na kuondoa nyama laini. Alitoa ushahidi mbele ya mahakama. Kaji anasema siku ya tukio baba yake mdogo alimgongea mlango majira ya usiku na alipoingia ndani alizima taa kisha kumvua nguo na kumziba mdomo, baadaye kuchukua uume wake na kuingiza kwenye uke wake, na alitumia dakika 20 huku akisikia maumivu makali kwani alikuwa hajawahi kuingiziwa kitu chochote sehemu zake za siri. Hakimu Irene anasema mtuhumiwa huyo amefikishwa kwa makosa mawili ikiwemo la kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi, ambapo mahakama hiyo imemtia hatiani kwa kosa moja la kumbaka huku ikimwachia huru kwa kosa la kumpa ujauzito hadi ushahidi utakapowasilishwa ikiwemo vipimo vya DNA. Kesi hiyo iliendeshwa na wakili wa serikali Elias Masini kwa upande wa jamhuri, huku mtuhumiwa akijitetea yeye mwenyewe. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.